Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulimaliza salama mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu, na baada ya mchezo kumalizika tu kikosi kikarejea Dar es Salaam usiku ule ule, kwa sababu tulikuwa tuna muda mchache wa kupumzika na kufanya maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa usiku ule ule wa Alhamis tukatoka Dodoma, tukatoka Morogoro tukarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Tumefanya mazoezi yetu ya mwisho hii leo na maandalizi yamekwenda vizuri, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar haukuzalisha majeruhi. Hii maana yake ni kwamba wale walioitumikia Simba katika mechi ile wote wako timamu kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya DFC. Tunaendelea kumkosa Henock Inonga Baka ambaye aliumia tangu tukiwa Tanga, aliumia bega na atakuwa nje ya dimba kwa muda wa wiki 2. Lakini vile vile tunamkosa Aubin Kramo ambaye yeye ameumia misuli ya goti baada ya aliumia tukiwa mkoani Tanga tukijiandaa na mechi za ngao ya jamii, kwa naye tutamkosa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Lakini wengine wote waliobakia ndani ya Simba wako vizuri, wako timamu kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Simba tunafahamu ugumu wa mchezo huo, ni ngumu sana kucheza na Dodoma Jiji kwenye mechi kama hii ya pili tu. Wachezaji bado wana nguvu, wachezaji wao bado wana ari, bado wana moyo, na unajua mpaka hivi sasa bado timu zote 16 wote wana malengo ya kuchukua ubingwa wote, yani mwenye pointi 3, pointi wote, yani kila mmoja anaona ana uwezo wa kuchukua ubingwa kwa sababu si ndio ligi ndio kwanza imeanza. Kwa kila mmoja bado ana nguvu, ana hamu na anamzuka. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kucheza na timu katika wakati. Unaweza ukambahatisha ukajipatia kama Kitayosa hivi ambaye amejiozea, lakini hawa wengine ambao tayari wana miaka 3, miaka 4 kwenye ligi tayari wana kaugumu ugumu wao. Ona kama Mtibwa namna ambavyo alitusumbua ni kwa sababu ya ugumu ambao anao. Na hivyo hivyo itakuwa kwa Dodoma Jiji, atakuwa na ugumu wake katika mchezo wa kesho. Tumeona usajili waliofanya, lakini tulifuatilia kwa ukaribu sana mechi yao dhidi ya Coastal Union. Walicheza vizuri sana, walikuwa na klasi ya hali ya juu sana, wanakimbia, wanashambulia, wanafanya kila kitu kizuri. Kwa hii maana yake ni kwamba mechi yetu na wao kesho itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini kama Simba Sports Club sisi tumedhamiria kwenda kupata matokeo, na kauli mbiu yetu Simba tunasema kila mechi ushindi, hata sare ni haramu. Hatutaki kupata hata sare katika mechi zetu. Kila mechi tunategemea kupata ushindi kwa sababu tuna hiyo quality, tuna hao wachezaji, lakini tuna malengo makubwa ya kufanya vizuri msimu huu. Kwa mechi ni ngumu, tunawaheshimu Dodoma Jiji, wana wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri. Na uzuri Dodoma Jiji ni miongoni mwa timu chache ambazo mabenchi yao ya ufundi hayajabomoka. Wamemaliza na Melis Medo na Kasim Liogope, wanarejea kwenye mechi, kwenye ligi wakiwa na hao hao. Maana yake ni kwamba tayari wana combination nzuri baina yao pamoja na timu yao. Hii inaitengeneza mechi yetu ya kesho kuwa ni moja kati ya mechi bora sana kusini mwa jangwa la Sahara, ni moja kati ya mechi nzuri sana Afrika Mashariki na Kati, ni moja kati ya mechi yenye mvuto sana miongoni mwa Tanzania, ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na binadamu wote. Ni mechi ambayo itapigwa saa 10 kamili kunako dimba la Uhuru, dimba la Uhuru Dar es Salaam.
Ahmed, mlipata ushindi wa magoli 4, ni ushindi mkubwa kabisa. Lakini ukitazama na kusikiliza inavyozungumzwa ni kama Simba vile ilifungwa vile, licha ya ushindi, lakini inavyozungumzwa ni kama Simba mlipoteza vile. Ipoje hii Ahmed?
Ya, ni watu ambao wamechagua kuizungumzia mabaya tu Simba na sio mazuri. Ni Tanzania pekee timu iliyoshinda goli 4 inaweza ikalaumiwa. Ni Tanzania pekee. Kwenye nchi zilizoendelea huko timu ikishashinda goli 4, hata kama ni goli 4-3, atasifiwa zaidi aliyeshinda goli 3 kwa sababu ndio amefanya kitu kikubwa zaidi. Kwa Tanzania ni tofauti, ukishinda goli 2-1 utalaumiwa kwa nini umefungwa lile goli 1. Umempiga mtu goli 4-2, unalaumiwa kwa nini umeshinda goli 4-2. Yaani watu walitaka ushinde goli 4-0 pengine. Wanasahau kama ile ni Mtibwa Sugar na huu ni mpira wa miguu, ukifanya makosa unaadhibiwa. Lakini unaweza ukalaumiwa zaidi wewe ambaye umeshinda kuliko yule. Yaani tunataka kutengeneza mazingira ya kwamba Mtibwa ni haki yake kufungwa na Simba Sports Club. Akijitumua akapata vigoli viwili, atumpongezi, tunamuona Simba ni mzembe. Kwa hiyo tupo kwenye dunia ya hivyo. Na mimi niseme tu ya kwamba sisi kama Simba, kwanza kama taasisi, tunaridhishwa na kile ambacho kinaendelea. Timu yetu inapata ushindi. Tumeshinda mechi 4 mfululizo. Tumeshinda Simba Day dhidi ya Power Dynamo ambayo ilikuwa ni mechi yenye hadhi ya Champions League, sababu Power Dynamo anashiriki huko. Tumeshinda mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Singida. Tumeshinda mechi ya fainali dhidi ya Yanga. Tumeshinda mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Maanake ni kwamba tupo vizuri. Kushinda mechi 4, mechi zote ngumu, is not a joke. Kuna kazi kubwa ambayo imefanyika. Tofauti ni kwamba watu hawaielezei hii kazi kubwa ambayo imefanyika, wamechagua zaidi kuzungumzia mapungufu. Kwa mfano mechi mbili za Tanga, watu wanalaumu zaidi kwa nini hatujapata mabao, lakini wanasahau vile vile kwa nini hatujaruhusu bao. Lakini vile vile program ya penalty huwa ni program maalum kwenye mazoezi. Kwa Simba kupata penalti zote, maana yake ni kwamba program hii ya mazoezi ya penalti imefanyika kwa ufasaha ndani ya timu yetu, lakini watu hawazungumzi hiyo. Watu wamechagua kuja kuzungumzia upande mdogo ambao ni dhaifu. Of course huwezi kumpangia mtu maneno. Simba tuna wimbo wetu mmoja unaimba mdomo nyumba maneno, mdomo nyumba maneno. Kwa hiyo tumewaacha hao watu ambao wamechagua upande mdogo dhaifu wa kuzungumzia Simba na kuacha sehemu kubwa ya mazuri ambayo yamefanyika. Tumemfunga Mtibwa goli 4 safi kabisa. Sisi ndio timu ambayo tumemfunga Singida, tumemfunga Azam, tumemfunga Yanga, tumemfunga Mtibwa. Hizi zote ndo timu 4 kubwa nchini Tanzania. Walau timu kubwa nchini Tanzania. Walau yani zinakuja kuja. Na zote tumezipelekea moto ndani ya siku 12. Lakini kuna mtu aoni hilo, amechagua upande wake, anazungumzia tu hapo anacheza vibaya, anacheza vibaya. Tungecheza vibaya tungewafunga hawa watu. Anayecheza vibaya anashinda, anayelala anakula. Ali analala njaa, si ndio bwana? Manake Simba kuna kitu ambacho tunakifanya. Sasa hapa ni lazima mashabiki wetu wakawa very smart kuchagua watu wa kuwasikiliza na kuwaamini. Wapo watu ambao wanazungumza kwa ajili ya kutuvuruga. Kuna shabiki anaweza akachachamaa wa Simba hivi sasa, Simba haifanyi vizuri, haifanyi vizuri, lakini tunashinda. Na timu zote duniani zinaanzishwa kwa malengo ya kupata ushindi. Hakuna timu inayoanzishwa kwa ajili ya kuja kufurahisha watu. Yani kilele, yani ile climax ya furaha kwenye timu ya mpira wa miguu ni ushindi, ambacho Simba tunakipata. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba muda wa kuitengeneza hiyo Simba wanaoitaka wao haupo kwa sasa. Kwa sasa muda uliopo ni kutengeneza Simba ya ushindi. Tuendelee kukusanya alama, tuendelee kukusanya pointi, huku tunatengeneza timu ya kuja kutupa burudani. Baadaye mipango ikikaa sawa sawa, tutacheza mpira wa kila mwana Simba ambao unamtaka.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.